Hey, habari gani? Habari gani?
Nzuri sana.
Hey, umeingia kwa show. Ungependa
Yes, bwana Gidi. Nimeingia kwa show.
uko na Juliet hapa, ungependa kuongea naye?
Yeah, ningependa kuongea naye Juliet.
Haya, ongea naye, yuko hapa. Twende kazi.
Juliet, habari yako?
Nzuri, mambo
Mambo poa tu. Labda
shwari, nashukuru.
sawa sana. Wewe ni Mkenya ama ni Tanzania? Mbona unaniambia shwari kama mtu wa Tanzania?
Mi Mkenya.
Wewe Mkenya?
Mm.
Okay. Nashukuru kufahamu. Sasa wewe unaishi sehemu gani kwa sasa hivi?
Kwa saizi siko Kenya but narudi hivi karibuni.
Uko sehemu gani?
Niko Saudia.
Uko Saudi. Na ungependa kuongea na mwanaume aina gani au unataka mwanaume design gani ndio wewe unaweza kuishi naye kwenye maisha yako?
Mwanaume naitaka ni mcha Mungu, first thing.
Mhm.
Awe wapenda watoto, cause mi na mtoto.
Mhm.
Awe mwanaume mwenye bidii, cause wanaume wa saa hii wengi hawana bidii.
It's okay. So you mean unataka mtu wa kujishughulisha in short, si ndio?
Ajishughulishe juu maisha unajua lazima ni kupambana, huwezi tu kaa hivi. Na most men saa hii wanakaa tunde, unaona, na ni kitu haifai.
Okay. Mm. Okay, na unataka mwanaume mwenye umri aina gani ama umri gani?
Kuanzia 30, 29, 30 kwenda mbele.
Okay. Sasa mimi niko na 34. So nikubali.
Wewe watoka
Mimi ni mcoast.
Mi wa Coast? No, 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 no. Pole lakini
Upendo wa coast. Upendo wa coast.
no. Ah, mi wa Coast hapana, hatuendani.
Kwa nini? Umetendwa au?
I'm sorry. Si hivyo, toka kitambo siwapendi tu, si ati nimetendwa ama nini, hapana, siwapendi tu natural.
Ah, okay. Okay, nice to meet you.
Oh, nice to meet you too.
Okay, fine.
Haya.
Thank you.
Sumo ume give up.
Yes.
Ume give up.
Kwa sababu huwezi kuforce horse kunani ku drink water. Ushasikia? Kwa sababu yeye amesema frankly kwamba she doesn't like costing people. So yeah, unaweza kuforce hiyo kitu ukapambana na yeye akaingilia na box alafu mwisho wa siku akaja akakutenda. So yeah.
Juliet, kwa nini upendi wa pwani?
Naam.
Kwa nini upendi wa pwani jamani?
Si ati siwapendi, ni wanadamu kama mimi, si ati siwapendi, lakini mimi kukaa na mpwani haiwezekani.
Ah, sijakuelewa Juliet. Yaani yaani kukaa na mpwani haiwezekani.
Kukaa na mpwani haiwezekani. Wewe mpwani kwa mbara huwa si rahisi, alafu hiyo maisha huwa
Ah, hizo ni Gidi.
nimeshuhudia.
Hizo ni akili zake tu, lakini mbona wababara wako sana tu pwani wameolewanga huko.
Wabara wengi wameolewa pwani.
Hao ni hao, mimi. Hao ni hao, mimi.
Eh.
Mimi ninasema uamuzi wangu, sisemi uamuzi wa watu.
Mm. Okay.
Mimi kivyangu mi siwezi kaa na mpwani.
Hey.
Waona?
That's fine. So maybe Gidi sasa utafutie mpwani mwenzangu sasa kwa sababu naona kama vile hatuna zare sisi wa pwani kwa nani kwa bara.
Hapana, si ati nawaharibia jina, siharibu jina, siharibii mpwani yote jina, ila mimi nasema mambo ya kwangu, waona?
Eh.
Wa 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 wa. Haya, pole pole sana bwana, pole sana bwana Sumo, itabidi ujaribu wakati mwingine, sawa?
Okay. Asante sana bwana Gidi. Hakuna shida.
Haya, nashukuru sana, nashukuru sana. Hey, Juliet anasema hapendi mpwani. Hey,
Jina ningependa msichana mwenye ako na mtoto,
Juliet hapa kuna mtoto. Juliet alishasema kuna mtoto, yuko hapa.
sababu niko na mtoto, hata unaona chat hapo.
Ongea na Juliet, ndio huyo Juliet.
Yes.
Ongea na Juliet.
Juliet,
Naam,
Juliet, mambo?
naam, poa sana.
Nakupata. Unanipata vizuri? Unanipata vizuri?
Nakusikia,
Oh, sasa
nakusikia. Poa.
sasa sina natafuta mrembo mwenye ako na mtoto
Mhm.
Mimi nina mtoto.
Na ako serious.
Yeah, I'm serious na nina mtoto.
Yes. Yeah. Okay, vile ningetaka kukuambia mistari hapa sio sana sana.
Kwa nini?
Sana sana na
Lazima unajua, wacha nikwambie.
ni kile kitafuata.
Ukitaka kitu lazima ukipapase ndio ukipate, unaona? So huwezi sema hapa mstari si lazima, lazima uniambie uuze sura, yani kimfano uza sura ndio mimi nijisikie, nione umeuza sera zako, alafu mimi nimejisikiaje hivyo, unaona?
Okay. Zera. Zera, okay, hiyo ilikuwa introduction.
Sasa huwezi niambia, ngoja, huwezi niambia, huwezi uza sera zako alafu hamna, lazima kiasi.
Zera, Zera nitauza, Zera nitauza, lakini okay, ni sawa sawa, mimi nimekupenda. Hiyo ndio sera ya kwanza. Sera nitauza, lakini nakwambia nimekupenda, wewe ni mrembo. Alafu sasa kama kuna mtoto, hiyo ni qualification ya kwanza, na huwezi penda kitu mbaya. Unaniridhisha venye uko hapo, nimekupenda venye uko.
Nashukuru. Wewe ni kabila gani?
So mimi ni Mkikuyu wa kawaida,
Wewe ni?
Mkikuyu,
Oh, Mkikuyu.
Mkikuyu, yeah. Na sasa okay, mimi nimeridhika venye nimekuona na nimekupenda tu. Sasa unajua sasa venye tutaingia box nitaweza sasa kuconvince zaidi. Nikiwa hapa kuna mambo mengi yenye sitaweza kukuambia.
Mi naomba uniambie tu hapa.
Una
Hebu fungua roho. Mbona wafanya hivi? Fungua roho useme.
Halo, sikupati? Hello, unanipata? Hello.
Nakupata.
Eh,
Tunakupata ndugu.
okay, asante. Mimi nimeridhishwa na hiyo sura na nimekupenda na
Okay, haya Juliet,
Naam.
sitalembeza sana,
Juliet unasemaje? Niweke kwa inbox ama bado?
na ni vizuri tu tuingie inbox, tusikatikie tu.
Hapana, usiniweke kwa inbox juu hajauza sera zake. Sasa siwezi wekwa kwa inbox za mtu mwenye sijui twaenda east ama twaenda west hapa. Oh.
Haya, Bernard,
Yes. Mm.
mrembo amekukataa.
Huyo anaonekana ananikataa.
Ungependa kumwambia nini ya mwisho?
Anani,
Eh?
mimi ningetaka kumwambia sasa, hata naweza rusa mistari hapa na nimdanganye. Mimi nilikuwa nataka na nilikuwa nataka tuingie tu, hakuna mambo mengi otherwise. I was serious with her and yes, I like a serious guy. Niko na mtoto na ningetaka mtu wa kuendeleza maisha.
Okay. Wacha basi tuone kama kuna mwingine atatokea, alafu utarudi kwa line ili uweze kuunganishwa naye, sawa?
Safi.
Asante sana Bernard, asante sana na uwe na siku njema. Okay. Haya, Juliet, wewe pia itabidi sasa tukuondoe kwa studio kwa sababu umekaa sana na hujaweza kupata mtu, kwa hivyo itabidi uondoke, labda ujaribu siku nyingine. Naona huyu Irene, Irene wewe, Irene, hebu ongea na sisi.
Ninaongea, naongea Gidi, wewe ndio unioni.
Sikukuwa nakusikia, sasa hivi angalau nakusikia. Unanipata?
Nakupata vizuri sana.
Haya, tuambie ungependa kupata mwanaume aina gani tafadhali?
Ningependa kupata mwanaume mja Mungu,
Mcha Mungu.
mtu ako serious na mi siko Kenya by the way. Nataka mtu mwenye ako out of country.
Hey, mtako out of the country.
Yeah, kwa sababu mi sahii siko Kenya.
Hebu nione. Gideon, enda kwa taa, uko kwa giza, hatuunganishi watu wa kwa giza.
Sawa sawa.
Lazima tukuone vizuri kwa taa.
Mimi
Lazima tukuone vizuri kwa taa. Haya, Ungependa kuunganishwa na nani? Niko na Irene, niko na Katoi Katoi. Huyu anajiita Katoi Katoi. Majina jamani. Katoi, habari gani? Eh? Habari gani Katoi?
Nzuri Gidi.
Karibu sana kwa show. Alafu niko na Miss Serem. Miss Serem ameingia sasa hivi. Miss Serem sasa?
Poa sana.
Karibu sana kwa show. Haya, Gideon, unataka kuongea na nani?
Eh,
Ha?
Kweli Katoi hapo.
Umependa kuongea na Katoi Katoi?
Katoi.
Haya, ongea na Katoi basi.
Eh,
Haya, ongea na Katoi.
Hello. Niambie.
Katoi hivi sana mambo. Mambo.
Niambie, nakusikia.
Uko wapi?
Mimi niko Kenya.
Sehemu gani?
Sikusikii, hebu ongea vizuri.
Uko sehemu gani?
We bwana Gideon.
Atasemaje?
We Gideon, tulikuwa tusha set standard very high. Kenya ilikuwa imeset standards very high. Sasa wewe umerudi hapa na uko wapi? Uko sehemu gani? Wewe mbona unaangusha Wakenya jamani? Na tuko 1-1 na Watanzania. Ona huyu Gideon jamani. Mbona unataka kurudisha standards chini tena?
Hapa mimi Tanzania. Mimi ni Tanzania pia.
Oh, wewe ni Mtanzania. Unaangusha Watanzania wewe jamani.
Na ndo jina yako pia.
Unaangusha Watanzania jamani. Anza kurusha mistari. Hii mambo ya uko wapi? Eh? Tulisema tuwachane nayo. Unaanza kurusha mistari. Nikupatia another chance. Ha? Haya, nimekupatia.
Ni jina yako.
Niambie.
Katoi huyu anakaa ako serious kweli? Hayuko serious?
Mtoe Gidi, mtoe.
Haya, wacha ni mtoe. Pole sana ndugu. Wanasema uko serious eh? Kwa hivyo tunakuondoa mara moja.